Ndio hizo simu zetu za Kiafrika hizi.
Ni angalau simu hii naitumia ni hatari,
Eh.
yaani kutuma hata taarifa ni shida.
Lakini Wachina wametumaliza sana. Wachina wanatuletea vitu vibovu sana. Iweka kwenye basi dustbin, hii pamba.
Pamba tu au
Weka kwenye dustbin. Ah, hivyo utaviweka kwenye mfuko, utavitupa huko mbele. Au weka tu hiyo, weka iweke huko.
hii
Na hiyo pini na hivyo vitu. Weka. We maji unakunywa kilo lita ngapi kwa siku?
mimi kwa maji nilikuwa natumia lita 2, lita 1, ila kwa sasa yani niseme na wiki nzima sijatumia maji vizuri.
Ndio maana unaona mpaka saa hizi dakika moja damu haijafika mwisho. Kwani maji yanauzwa jamani?
Hapa maji nimeyatumia sana, yaani toka naanza kutumia dawa mwaka jana sana, nikaja kukupa taarifa kwamba sasa hivi yani hata choo sikipati. Nikaenda hospitali wakaniambia kunywa maji mengi, nimekunywa wewe ikashindikana, nikawa nakunywa kinyesi kama cha mbuzi. Kaniambia nikutumia hela nikafeli. Kwa hiyo nitafute dawa fulani ya kulainisha tumboni. Kwa hiyo nimefika mbele
Sasa tatizo hapa hata majibu kuyapata vizuri inakuwa shida. Kwa sababu mpaka sasa hivi haiwezekani kwa dakika mbili haijafika mwisho. Na ni damu tu. Kwa hiyo hapa bwana, kinachotakiwa ni maji tu.
mbele
Kama kwa kwenu maji wanauza, sasa ndio shida nyingine. Lakini kama wauzi hapo tu maji. Lakini wewe hili tatizo ulivumbua mwaka gani?
mwaka jana
Mwaka jana
mwezi wa 10 tarehe 20.
tarehe 20. Kwa nini uligundua? Yaani kilichokupelekea ugundue, yani utafute ni kitu ni nini?
Kilichonipelekea nigundue mwaka jana niseme starehe zimenizidi, unaona, kwa maana niliingia kwenye masuala mengine ambayo si sahihi, nikajikuta hicho kitu nimekipata.
Starehe zilikuzidi. Swali langu mimi hujanielewa vizuri. Mtu anaenda kupima labda homa, choo au kitu gani hasa kilikufanya katika mwili wako ili sasa mimi jamani, hapa nilipo, ili tumbo sio la kawaida au hichi kifua sio cha kawaida au hichi sio, yani kikakushawishi ukapime, acha starehe.
Kilichonishawishi yani, baada ya hayo mwili kwanza nianza kuwa dhaifu, uchovu.
Ulikuwa na kilo ngapi? Alafu
Nilikuwa na kilo 75, 72 mwisho, huwa naishia 75, kutoka 75 na kuja mpaka 72. Hiyo ni wakati wa kiangazi, maana kiangazi mimi huwa napungua, lakini mwezi wa pili nilikuwa na
kwa nini kiangazi unapungua? Kwa nini kipindi kingine upungue?
kiangazi nilikuwa napungua kwa sababu shughuli ya kubeba mizigo
Ah, inakuwa ni mizito.
mizito.
Sasa ila mzigo ndio unaendelea kunywea, unaendelea kuifanyia starehe.
Hiyo starehe
Ah, au ulikuwa kuna hela zingine zinapatikana?
yani nijiunga tu na yani niseme kuna rafiki yangu yani nilipoingia kufanya kazi ya kubeba hizi bia kutoka kijijini nazipeleka reserve, ndipo nilianza kutumia pombe. Nilipotumia hizo pombe nikajikuta ni mpaka nikafanya hayo matendo. Kwa hiyo nikafika mbele nikaona hii kwanza ni baada tu ya hilo tatizo kulipata mwili wangu, kwanza nilikuwa na
Ulijuaje kama umepata hilo tatizo?
Nilichokijua cha kwanza nilisikiliza dalili. Nilikuwa nauliza dalili. Wakaniambia mwili utahisi uchovu, mwili kuwaka moto. Kama ulishapea, mara utaharisha, mara utapota vidonda. Sasa nikiangalia kila kukicha, nilikuwa nasikia kama vile seli zinaunguzwa mwilini. Yaani nasikia moto kabisa unaungua. Yaani kila kukicha, leo hiyo ni upande huu, kesho upande huu. Hivyo hivyo baada ya muda mwili mzima. Sasa ukawa na masaa ya saa kuanzia saa 2 lazima mwili wake moto. Yaani kwa vyote vile nitake nisitake mpaka saa 4 na kidogo. Baada ya hapo mwili unatulia. Saa 2 tena ya asubuhi hivyo hivyo. Sasa nikaona uchovu umezidi, kazi zile ndogo ndogo nilikuwa nazifanya sizifanyi tena
Kwa sababu ya kukosa nguvu.
nguvu. Nikaamua kwenda kupima kwenye hospitali cha Makere huko. Nikapima. Ilikuwa baada ya wiki moja tu. Wakaniambia wala huna tatizo lolote lile. Sasa nikashangaa dalili inaendelea, wakanipa dawa za kutibu amoeba, askaresi. Na hii tatizo ya kusema kwamba ninywe maji mengi. Nina malaria kali ndicho alichokisema. Nikawa nakunywa hivyo, nafanya hivyo, lakini dalili ikaendelea vile vile. Nimeenda nayo nikaona hii hali mbona hivi. Nikawa natumia dawa ya kienyeji ya kuchemsha, nilikuwa natumia vitunguu saumu, natumia kitunguu maji na aloe vera na tangawizi na nini.
Ukiwa unatibu nini?
Hapo nilikuwa sijajua tatizo ni nini. Hiyo nimeitumia kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ndipo nilipoingia kwenye simu baada ya kupona kasimu kangu, nikaona hizo taarifa kuhusu wewe. Na baada ya hapo nikawa nikauliza yule nilitembea naye, nikajua kama ni positive. Umeona?
Dawa yangu imekusaidia nini?
Hii dawa imenisaidia, cha kwanza imepunguza hali, yani asilimia kama niseme 75. Sichoki kama zamani.
Ila haijapunguza starehe. Starehe zipo au zimepo?
Hapana, starehe siwezi nikarudia ile.
Kwa nini?
Hapana, yani kama hujakutana na hilo. Hata hivyo mimi niseme tangia utoto nilikuwa sijaenda nje mpaka nakuwa hivi. Isipokuwa siku hiyo sijui yani ilikuwaje. Yaani mpaka mwenyewe niliamua baada ya kumbe kuisha nilikuwa nafikiria na nashindwa.
Kwa hiyo ulipopiga maji ndio ukaona hapa sasa kilichobaki nikatafute totals.
Kwani nilitafuta wapi, tulikuwa kwenye mabaa huko huko huko.
Kwenye mabaya kunakuwa hakuna shida huko, wateja wengi.
Yes, yaani kwa ni hatari.
Kipi unaona Msigwa hakukusaidia?
Kipi?
Unaona Msigwa hakukusaidia. Kipi unaona Msigwa akakusaidia? Maswali yangu ni mawili.
Msigwa amenisaidia kwanza kurudisha hali ya afya yangu. Hicho ni kikubwa sana hicho nisaidia. Na bei yake amenipa matumaini ya kutojikatia tamaa tena.
Kwa hiyo ulikuwa ushakata tamaa?
Sana, yani hapo tu ndani ya wiki mbili hata jengo nilikuwa nimeshindwa kulimaliza. Yaani huo ndio ukweli. Nyumba ilikuwa naiezeka nikaacha kabisa.
Kwa nini?
Sasa nilikuwa naona kama vile sina chochote nilichobakiza.
Ndugu zako si wangebaki kwenye nyumba, kwani tatizo liko wapi? Ila bado wewe uki
Mzee, yaani niseme tu nilifanya hilo jengo, nilimaliza kuezeka hivyo hivyo kwa shida. Nikamaliza ndio, lakini nikaona hapa sina tumaini lolote lile. Ile nilipoanza kutumia dawa mwezi wa kwanza kama tarehe 5 hivi au 10 ndipo nilipoanza kuitumia. Hii hali ikapungua, nikaona hii mwili unanisukuma nianze kutembea hata kwa miguu, zamani kwa siwezi.
Zamani ulikuwa huwezi kutembea kwa miguu.
Yaani hamna, ilikuwa imeshagoma kabisa, yani miguu yani
Sasa kula ulikuwa unakula wapi?
na
Kula ulikuwa unakula wapi?
kula nakula nyumbani.
Kwa baba na mama.
Nina mke
Nani anaemea?
na
Nani anaemea?
mimi mwenyewe.
Sasa ufanyi kazi unaemeaje naye wewe ufanyi kazi?
Yaani maisha ya kijijini nikuweke wazi. Maisha ya kijijini tulikuwa na katabia ka kuweka akiba ya posho. Niseme nilikuwa na katabia yako. Nilikuwa nafanya mambo mengine, akiba ipo. Umeona?
Mahindi hivi au mchele.
Mahindi, Mchele wenyewe hamna kule. Kule huwa tunanunua kwa kweli mchele uongo mbaya.
Uongo mbaya.
Mchele huwa tunanunua.
Na sasa hivi mchele hapa shilingi ngapi Kigoma?
Kigoma 2500. Mimi nasema kwa kule kwetu ni 2500. Kwa hapa sijui.
Kigoma vijijini 2500. Na wanalima pale au mnaagiza?
Hapana. Yaani hapo wana
Lakini maharage wanalima Kasulu au?
Maharage yanalima vizuri tu.
Maharage, nyanya mshumaa.
Nyanya mshumaa wanalima.
Mtore, si ndio?
Mtore.
Mtore. Kupata nyanya mshumaa na binzi. Kitu gani unajua Msigwa hakukusaidia? Umesema nimekusaidia, umekuwa na nguvu, unashukuru niwepo duniani. Kitu gani unasema Msigwa hakukusaidia?
Kitu gani ambacho sijasaidiwa kwa?
Ukikaa hivi unasema jamani, hichi Msigwa bado, hichi Msigwa kanisaidia.
Kwa upande wa maana ni mawili ambayo mimi yananisumbua. Ambacho nilipata msaada mkubwa tu, siwezi nikasema ni mdogo, ni mkubwa. Hizo dawa za 49 na ile 45 ile zimenisaidia. Na unajua tu umeniagizia mara nyingi.
Lakini sasa mke umeoa lini? Wewe una mke afu unaenda nje, unaenda kufanya nini? Na mke unaye. Na mke naye akiamua kuchiti na yeye kama unavyomchiti, kuna amani hapo kweli jamani?
Hamna amani.
Kweli mtakatifu basi mkeo.
Yaani ndio maana nakwambia hilo swala, yaani niseme siku hiyo, yaani ni upuuzi tu uliniingia kichwani au niliojiingizia.
Uliojiingizia kichwani.
Kwa sababu sio kwamba nilikuwa ni yaani tuseme tu baadhi ya makundi ya kipuuzi puuzi kuingia sio vizuri.
Yanakutoa kwenye line.
Line ambayo uliokuwa nayo.
Usirudie tena bwana. Unajua kama una mke anakuheshimu na ni tamaa tu. Unajua unaweza ukaenda nje hakuna cha maana utachopata kwa kweli. Au mwenzetu umefanikiwa sana huko. Sidhani kama kuna cha maana sana.
Nilichokifanikiwa unaona hapo mpaka najuta.
Na hela kumpa Msigwa huna.
Hela ni hatari.
Sasa mimi niseme mawili. Kwanza nakushukuru kwa sababu nilikuwa nakutibu sikujui.
Ndio.
Nakutibu kwa kutumia simu. Nashukuru umenifuata, nimekuona. Mimi niseme mambo mawili tu. Jambo la kwanza, kanywe maji.
Ndio.
Kanywe maji kwa siku, kwa siku umekosa, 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 iba upate lita 4
za maji.
Za maji. Yaani kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, humu katikati humu. Hakikisha umepiga lita 4. Yaani hesabu yote itimie lita
4.
4. Hilo moja nakusihi sana. Pili, na kushauri, ukiona ushauri unafaa utumie.
Sawa.
Ukiona ufai uache.
Ndio.
Usikutane na mwenza wako kwa muda wa miezi 3. Kwa sababu nimekupima hapa ni negative. Hadi sasa dakika 14 ni negative, lakini damu yako ni slow mno. Ndio kipimo cha kwanza kinaandika ndani ya dakika 4. Yaani damu yako na ni ukosefu wa maji mwilini. Na maji Kigoma hayauzwi. Kuna mito nimepita huko, mito inatiririka maji. Kwa hiyo Kigoma maji ni shida kwa sababu bombani hakuna, lakini maji yako mengi. Maji yapo mengi. Kwa hiyo cha kwanza maji. Yaani umekosa, umekosa, una kilo ngapi?
Kilo 72.
Yani ni lita 4 net, yani umepanga lita 4 lita kwa siku, lita 4, 1, 2, 3, 4. Piga ua, usikose kunywa maji lita 4. Kwa sasa tuombe Mungu, kama nitabahatika kurudi Kigoma nikupime. Kama sikubahatika ndani ya miezi 3, wewe nenda kapime. Ukishapima sasa, endelea na maisha yako. Mimi nitakuwa mkataba na wewe utakuwa umeisha. Lakini kama utakutana na mtu wewe, si mimi nimevaa kondom, usinitafute kwa sababu tutasumbuana tu. Mimi sitaki kusumbuka na mambo mengi kweli, kwa sababu damu ya mtu kwa uzoefu wangu mimi nikiiona najua hii tatizo ni nini. Kama ramli nimeshajua, nishakuwa technician wa ramli kabisa. Kwa hiyo hapa tatizo la damu yako ni maji tu.
Ndio maana mwili unawaka moto.
Maji tu, wala usihangaiki mwili unawaka moto na nini. Kanywe maji ya kutosha. Ukinywa maji ya kutosha, mambo yote yatakuwa hayapo. Na maji si unakunywa kidogo kidogo, unaweka kwenye chupa, unazunguruka, unapiga shughuli zako, kunapiga kidogo kidogo. Kwani sasa hivi pombe unaendelea kupiga tena? Si umestaafu sasa hivi?
Sasa pombe ina muda mrefu. Alafu hilo kuna kitu umekisema nisikutane na mwenza wangu.
Mimi ningekushauri unge.
Tangia mwaka jana, mimi niseme tangia mwezi wa 12 mwaka jana nilikuwa sijaona naye mpaka juzi tu ndipo na wiki 2.
Haya, hiyo sasa mimi ya huko nyuma siyajui. Mimi si nimekupima leo bwana.
Ndio.
Leo ndo nakwambia kuanzia leo. Kuanzia leo hii.